Okay, mtazamaji wa SNS right now niko na, of course mnamfahamu, huyu anaitwa Miss Lucy Charles, ni mmoja kati ya Chris anasema tumebarikiwa keki za taifa. So huyu ni miongoni kati ya keki za taifa ambazo zipo hapa 255, au sio? Inakuwaje?
Hey, poa mambo.
Umependeza sana.
Asante.
Na kuona sana kwenye matukio kama haya ya filamu mara kwa mara. Nini hasa kinakuvutia kuja kwenye event hizi?
Inanipa hamasa kufanya vizuri sababu tayari mimi nipo kwenye hii tasnia kama muigizaji wa kike. Kwa hiyo najifunza vitu vingi sana napokuja kwenye matamasha.
Okay. Tuzungumzie kwanza kuhusu tamasha hili la sanaa la wanawake. Wewe ni mwanamke pia, unazungumziaje, lakini pia umelipokeaje kwa upande wako?
Nimelipokea vizuri sababu tamasha hili linatupa nguvu na hamasa sisi wanawake ya kufanya vizuri zaidi, sababu linatambua pia linathamini mchango wa mwanamke katika jamii, katika kipengele cha sanaa na ubunifu.
Safi. Labda umesema wewe ni unaigiza pia ni msanii wa filamu, lakini pia labda tungependa kujua kwa mwaka huu 2019 kuna filamu gani ambazo labda pengine zitakuja kwa upande wako umeshiriki au pengine unaandaa mwenyewe pia? Inawezekana of course.
Okay, ni nyingi, ni mapema sana kuzizungumzia, lakini kwa sasa hivi kuna tamthilia ambazo zinaendelea kama Rebecca inaonyeshwa Jumatatu mpaka Jumatano na vitu vingi sana vinakuja.
Unafanya filamu lakini pia unafanya modeling, au sio? Unawezaje vyote kufanya kwa wakati mmoja?
Kila kitu kina wakati wake. Napanga ratiba yangu vizuri, kwa hiyo zinakuwa haziingiliani.
Tamasha hili linahusu wanawake sana sana, wanawake. Umekuja hapa mpaka ulipofika, mwitikio wa kina mama unauonaje?
Ni mkubwa sana sababu watu ni wengi kama unavyoona, inaonyesha kwamba watu walikuwa wamemisi matukio kama haya, maana sisi wanawake tunaweza hata tusipowezeshwa, lakini tunahitaji nguvu ya pamoja. Kwa hiyo tunavyokusanywa sehemu kama hizi, tunaonyeshwa kazi za wanawake wenzetu waliofanya vizuri katika vipengele mbalimbali, inatupa hamasa. Kwa hiyo naona mwitikio ni mzuri na watu ni wengi.
Unafikiri kuna umuhimu matamasha kama haya kuwepo kila mwaka, yani mara kwa mara hapa kwetu?
Kuna umuhimu mkubwa sana sababu yanatuimarisha.
Okay. Labda cha mwisho cha kushare na fans wako kupitia SNS right now.
Nawapenda sana na nawaahidi nitafanya vizuri, sitawaangusha, waendelee kunisapoti kwenye kazi zangu zote za sanaa.
Huyu anaitwa Miss Lucy Charles. Of course tulimuona kwenye video ya Diamond Platnumz Sikomi akiwa kama video vixen. So right now pia amekuja kushuhudia tamasha hili la sanaa la wanawake. Kikubwa ni kubaki na sisi. Chao.